Sidhani, kwa sababu hiki tunachokiona nje sio kile ambacho anakifanya Gamondi. Tunachokiona nje sio kitu ambacho wanafanya wachezaji, lakini pia na benchi la ufundi. Hivi tunavyoviona nje ni publicity ambayo inatengenezwa na idara husika ikiongozwa na Ally Kamwe. Kwa hiyo siamini kama concentration yao kubwa wameiweka nje ya uwanja, lakini wanataka kushinda maeneo yote, yaani washinde nje ya uwanja na washinde katika mechi ambazo ziko mbele yao. Mchezo dhidi ya Belouizdad, ukimuuliza Gamondi sasa hivi na hapo alipo sasa hivi anaumiza kichwa kuhakikisha ni namna gani Young Africans wataanza vizuri tena katika mchezo mgumu. Mind you, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Kwa hivyo sioni kama kuna dalili yoyote ya Yanga kujisahau, hapana. Ni inaweza ikawa ni mind game, waone kwamba wako busy sana na mambo ambayo hayana manufaa ama pengine mambo ambayo sio ya uwanjani, lakini mimi ninachokiamini kwa namna ambavyo taasisi ya Yanga imekuwa serious kwa kipindi hiki, hawawezi wakaichukua hii nafasi ya kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa for granted. Lazima kuna kitu wanakifanya kiufundi na tutakiona uwanjani.
Simba wameshinda tuzo ya mashabiki bora. Kumekuwa na mjadala mingi mitandaoni kwamba ni tuzo kuwa walijaa wengi uwanjani ama ni tuzo kuwa walishangilia vizuri uwanjani. Kwanza ni fahari kiasi gani kwa timu kutokea Tanzania kushinda tuzo katika African Football League?
Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa mashabiki wa Simba, kinaweza kikawaongezea nguvu kwa kipindi ambacho wanahitaji nguvu kweli kweli. Yaani sasa hivi shabiki wa Simba habari anayoitaka kuisikia kutoka kwa klabu yake ni habari nzuri, hataki tena kusikia habari mbaya kwa sababu zimekuwa nyingi, na nafikiri ni recognition ambayo waliipata Simba katika mchezo ule wa ufunguzi, na ni kiki tu, ni siku ambayo wengi tulishangaa kwa sababu ya namna mambo yalivyokwenda vizuri, namna ambavyo yalifanyika maandalizi, sherehe zile za ufunguzi, mchezo wenyewe ulivyokuwa na outcome ya mabao manne kupatikana kwenye mechi moja. Alikuwepo rais wa FIFA, rais wa shirikisho la soka Afrika CAF, wakaona ile atmosphere kwa sababu walikuwa eneo husika, walikuwepo uwanjani. Hiyo ni credit kubwa sana. Nafikiri hata wenyewe hawakutegemea namna ambavyo Watanzania wanaweza wakaipokea mechi ya soka kwa klabu yao na wakaifanya ikawa ni sherehe kubwa sana, na Afrika nzima kwa ujumla ilishuhudia hilo. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, nafikiri sisi kama Watanzania tunafahamiana, sio mashabiki bora. Hatujawahi kuwa mashabiki bora wa soka ila tumewahi kuwa washangiliaji bora wa matukio. Leo ukienda uwanjani, iwe ni timu ya taifa ama hata club, vilabu vyote navitaja hapa, sio watu ambao tunaweza tukashangilia mwanzo mwisho. Afrika Kaskazini tunaona balaa lake. Ukienda tu Morocco pale, Raja wanachokifanya pamoja na Wydad, sio, umeelewa? Ni watu ambao kwanza wana passion. Yaani mtu ana passion. Ukishakuwa na passion haitaathiriwa na matokeo ama kile kinachotokea uwanjani. Uwe umefungwa, uko nyuma mabao mawili, uwe unaongoza, utashangilia vile vile. Yaani amsha inabaki kuwa pale. Sisi tumekuwa ni mashabiki wa matukio. Pigwe chenga, mtu apigwe tobo, pigwa kanzu, limefungwa goli, tutashangilia. Lakini kuna wakati timu inaweza ikawa inakuhitaji shabiki uwanjani, huwa tunaviangusha hivi vilabu. Wanafikiri tusibweteke Simba wamepokea tuzo hii ya mashabiki bora tukaona ndo mashabiki bora barani Afrika. Hapana, hawa wamekuwa ni washangiliaji bora tena wa mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly, ufunguzi wa AFL. Hii tupe chachu ya sasa kuwa mashabiki bora, kwa sababu leo ukiwaweka mashabiki wa Simba na Yanga ukaenda ukawashindanisha na mashabiki let's say hata wa Al Ahly, nafikiri watapata wakati mgumu. Ila credit kubwa ni kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, Simba na Yanga, namna ambavyo wanaweza wakaitikia wito wa kwenda uwanjani kwa idadi kubwa ya mashabiki. Wanaweza wakaenda watu 50,000, watu 60,000. Sasa imagine ile namba ya watu alafu wakashangilia mwanzo mwisho. Kwa hiyo nafikiri wanastahili kwa kile ambacho walikifanya kwenye mchezo ule wa Al Ahly, lakini bado tuna safari ndefu sana ya kwenda kuwa mashabiki bora. Shabiki bora anatakiwa awe na vigezo vingi ambavyo nimevitaja, sio tu kwenda uwanjani, lakini kuwepo katika mchezo, uwe nyuma, uwe umefungwa, uwe umefunga.
Top Scorer tumeona pressure imekuwa kubwa sana kwenye Simba, lakini kuanzia kwenye uongozi, mashabiki, pressure imeenda mpaka kwa wachezaji. Mechi dhidi ya Namungo unaona kabisa wachezaji wa Simba hawako sawa kiakili kwa sababu ya kile ambacho kimetokea. Hii ni break. Nini wanatakiwa kuzingatia Simba wakirejea ni mashindano ya kimataifa tena dhidi ya ASEC Mimosas?
Nafikiri wachezaji wa Simba ambacho wanakihitaji sasa hivi ni utulivu. Utulivu wa aina gani? Baada ya mechi kama ile unapoteza dhidi ya mtani mabao 5, utulivu waliohitaji kwanza ni kubaki vile vile kama walivyo. Sasa bahati mbaya reaction ya uongozi ikaenda ikamchomoa kocha direct, utulivu umepotea tayari, umeshaondoa kwenye puzzle, umeondoa kete moja, umeiacha timu haina balance, unamleta mwalimu wa muda, si umeelewa? Huwezi ukakipata kitu kile kile, to be honest. Utulivu ambao wanauhitaji ni utulivu kutoka kwa uongozi wenyewe wa Simba, kuwa madhubuti wakati huu, kuto kuendeshwa na pressure zinazotoka nje, kwa sababu si wanafahamu wanachokifanya. Hakuna haja ya viongozi wa Simba kutikiswa na kile ambacho kinazungumzwa na vyombo vya habari, kinazungumzwa na mashabiki wa soka. Wao wanatakiwa kuwa na misimamo, wanatakiwa kuwa na ukomavu katika nyakati hizi, kwa sababu klabu ya Simba imepitia nyakati hizi mara nyingi. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena wanaambiwa inabidi mpite, lakini mkiwa na ukomavu, mkiwa na utulivu, mkiwa mnafahamu nini mnafanya. Kwa hivyo hivi vitu nilivyovitaja hapa vinaweza vikaenda vikaathiri moja kwa moja wachezaji. Wale ni watu wazima, sio watu ambao watanyang'anywa simu kama mtoto. Hakuna kutumia simu, wana simu, wanasikia, wanaona nini kinaendelea. Kwa hivyo psychologically unahitaji kuwarejesha katika mchezo, na hii itafanywa na uongozi kama walivyosema, lakini pia itafanywa na wachezaji wenyewe, kwa sababu professional player unatakiwa kuwa tayari kukabiliana na mazingira yoyote yanayojitokeza mbele yako. Ndio ukomavu wa kucheza katika vilabu vikubwa, namna ambavyo utaimeza hii pressure na kuifanya kuwa kitu chanya kuelekea mbeleni. Wanafikiri mwenye dhamana kubwa ya kuirejesha Simba kwenye njia ni uongozi. Kwanza hawakupaswa kumfukuza kocha, na ndio tayari wameshafanya, wako katika harakati za kumtafuta kocha. Timu bado iko kwenye mashindano na kocha aliondoka hakufanya vibaya, na hata waliokuwa ndani ya timu wenyewe wanaweza wakajiuliza, kaondoka kocha, kafungwa, kapoteza mechi moja, okay, wacha tumsubiri kocha bora zaidi. Na wanaweza wakaitumia vizuri kama atakuja kocha mwingine, kama ilivyokuwa kawaida kwa wachezaji, kila mmoja akataka kumimpress ili kupata nafasi, lakini iwe na mwendelezo. Usicheze tu kwa ajili ya kumimpress mwalimu, cheza kwa sababu ni jukumu lako na unajitoa kwa 100% uwanjani. Ile ni kazi kama kazi nyingine, lakini ni kazi ambayo inahusisha hisia za watu. Kaa ukifahamu kama mchezaji unacheza, yani umeshikilia remote ya hisia za watu. Unaweza ukamvuruga mtu ama ukamfanya akawa na furaha na maisha, kama unavyoona mashabiki wa Yanga. Ile remote sasa hivi wameshika wakina Pacome, wakina Aziz Ki, wakina Job, wanaichezesha wanavyotaka, wanaenjoy. Sio, umeelewa? Kwa hivyo ni namna ambavyo pande hizi zote zitajitoa 100% kwa sababu hawezi kusajili sasa hivi licha ya kuwa dirisha lipo karibu, pengine yanaweza yakafanyika mabadiliko, kwa sababu overall Simba inatakiwa ijitafakari sana katika usajili ambao wamekuwa wakifanya siku za hivi karibuni. Wasajili idadi kubwa ya wachezaji, alafu idadi kubwa ya wachezaji wanafeli. Hatukatai kwenye football unaweza ukasajili wachezaji na wote wasifanye vizuri, basi pia kuna asilimia kubwa, yani ratio hiyo ni nzuri, labda nimesajili wachezaji 6, wawili wamefeli, 4 wako vizuri. Lakini Simba inasajili wachezaji inawaacha, wakati mwingine hata dirisha halijafunguliwa mchezaji kashaondoka. Wanafikiri kuna maeneo inabidi wajitafakari katika uongozi uwe na utulivu ili iambukize kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia uwanjani.
Uongozi kutoka hadharani na kusema kwamba zile goli 5 si za kihalisia. Kuna namna ambavyo imefanyika kufungwa goli 5. Mashabiki wakawa wanahisi labda kuna wachezaji wamefungisha, na tulimsikia Ahmed Ally akasema kwamba lazima kila sehemu wafanye tathmini, imekuwaje tumefungwa goli 5. Na Simba na Yanga wanajuana namna ambavyo wanaendesha mpira wao. Hii huoni pia inaongeza pressure kwa mashabiki kuona kama tunakuwaje na wachezaji ambao wanaweza kutuhujumu nyakati zote?
Ndio nitarudi pale pale, yani ni bora ibaki tetesi kuliko kumsikia kiongozi pengine akizungumza. Nilikueleza kuhusiana na kiongozi kuwa madhubuti na kuwa na misimamo. Shida Ya soka letu kivyetu vyetu, kuna wakati kiongozi anazungumza sehemu ambayo hataki kupaswa kuzungumza. Huwezi ukamfuata sasa hivi John Andrew unamuuliza.